Jamani, ndugu zangu wapendwa, nimekuja kuwaomba. Nina matatizo ya maini, ini limefeli, tumbo limejaa gesi, siwezi kula, hali yangu ni mbaya, na kujeni niombe mnisaidie. Sasa mimi nimekuja tu nimwambie Cassian kwamba hakuna naye kusaidia, na msaada pekee na kupea leo Cassian, tutakuombea dunia nzima ukufe usiku wa leo ili uache kusumbua watu kwa mtandao. Narudia tena, na mimi nikisema nimesema. Malaika Israeli nitakutumia naye kitanda cha hospitali chochote ulichopo Cassian, ninatuma kifo mahali ulipo na kikuondoe wewe. Una ufai kabisa kuendelea kuwepo duniani. Wewe ni mjinga, una maana kabisa, ufai kuendelea. Cassian, leo tutakuombea na hawa Marekani na hawa tutakuombea dunia nzima ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Hapa maombi tunakupea ukufe na utakufa. Mimi ndo kiboko ya wachawi na haujui hata hiyo ini imefeli vipi. Hiyo ini imefeli maombi yangu. Mimi ndo nimekusukumia hiyo magonjwa, na ngoja sasa uenjoy. Mimi ndo nimekutupia hiyo magonjwa Cassian, na wakati wa wewe kufa sasa umefika, na usiku wa leo na kuua. Nitakuja hapo Tanzania. Nasikia raha sana. Hakuna kitu kizuri kama kumuona adui yako anateseka. Nzuri, ina raha. Wewe hujui tu. Wewe hujui tu. Hakuna kitu kizuri kama kumuona adui yako anapitia wakati mgumu. Nasikia raha. Mungu amejibu maombi yangu. Haleluya, haleluya. Mungu amenionekania. Pascal Cassian, ugonjwa uko nao mimi ndo nimekutupia. Nimekutupia ugonjwa, maini yameoza. Hadi raha. Ninajua hii kitu itakufikia. Na ikikufikia ukate roho kabisa, kwa sababu saa hii nimekusanya kijiji ya watu. Huku kwa YouTube tuko 600. Tuko na watu 600 hapa kwa YouTube. Kwa TikTok tuko 200. So tuko watu 800. Tunakuombea ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Halafu huyu mjinga Cassian huyu.
Nianze na hili ambalo yawezekana pia hulijui na itakuwa pia geni kwako kwamba kwa nini imetokea hivi. Katika klipu yako kuna sehemu umemzungumzia Mbarikiwa kwamba Paskali pamoja na Mbarikiwa ndo watu waliofanya wewe ukatoka hapa Tanzania, ndo watu waliokufanya wewe ukafukuzwa. Lakini sio Cassian tu wala sio Mbarikiwa, na mimi pia nilipiga sana maombi nikamwambia Mungu tuondolee kunguru ya Kiarabu hii inaharibu nchi. Nilipiga sana kelele. Kumbuka kama uli, yani kati ya watu ambao walianza kushuti video siku tu ambayo umeondolewa Tanzania, siku tu ambayo umefukuzwa, watu walioanza kushuti video ya kusema Mungu asante kutuondolea hii takataka, namba moja nilikuwa mimi. Yaani kabla hata Mbarikiwa hajashuti, kabla hata Cassian hajashuti, mimi ndo nilikuwa namba moja kupiga kelele na kusema Mungu asante kutuondolea hii kunguru ya Kiarabu hii. Kwa hiyo sio tu kwamba Cassian wala sio tu kwamba labda nani Mbarikiwa ndo waliopiga kelele, nimepiga kelele. Na nakumbuka pia ulifanya mipango kwamba nitumiwe ajali mimi nife. Na ajali ilifika lakini sikufa, mpaka leo nipo mzima. Mmejipanga sana kuniondoa, kuniua, mnatuma mbinu zozote kuhakikisha kwamba napotea katika uso huu. Lakini sikiliza nikwambie, sifi leo, sifi kesho, sifi kesho kutwa, bado nipo, kwa sababu kazi ambayo nimeitiwa na Bwana bado sijaikamilisha. Ndo kwanza inaanza, ndo kwanza bado mbichi, ndo kwanza inachipuka. Kwa hiyo bado sana my brother, bado sana mshikaji wangu, bado sana wewe pepo la kuzimu, wewe kiboko ya wahuni, bado sana. Sasa umemzungumzia Cassian kwamba malazi alionayo umetuma wewe, magonjwa alionayo umetuma wewe. Wanasema ya kwamba usiku huu na kuua Cassian, na kuua.
Leo unaweza ukazungumza unajinadi vizuri sana. Leo unaweza ukajisifu vizuri sana kumuona Cassian yupo kitandani, kwa sababu unasema ndo alikuwa adui yako. Lakini sikiliza, nilishawahi kuzungumza kwa watu ambao mnanifuatilia, nilishawahi kuzungumza nikatoa kilipu moja nikasema hata kama Cassian atanyamaza kimya, lakini elewa ya kwamba kuna mbegu ambazo ameziacha Cassian. Yani hata kama leo Cassian akasema kwamba sasa basi Mungu ameamua nikomee hapa, elewa kuna msingi ambao Cassian ameutengeneza kwa watoto ambao hatutaweza kukaa kimya, hatutaweza kunyamaza, hatutaweza kufumba midomo yetu. Tutapaza sauti, tutazungumza na tutakemea popote. Hatutaogopa nyani kama wewe, yani hatutaogopa kitu chochote. Sikiliza, hujatuma magonjwa wala hujatuma malazi yeyote. Elewa kwamba Cassian alikuwa na changamoto kwa muda mrefu sana sana sana. Umemjua juzi tu hapa wewe. Katika ulimwengu wa roho tulijua nini kinachotendeka. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu wa roho, tulipoona tu mabomu yanataka kusetiwa, tulizima moto, tulizima moto usiku huo huo, tulipindua kila kitu usiku huo huo. Tulisema Cassian hafi, na Cassian hafi leo, na Cassian hafi kesho, hafi kesho kutwa. Cassian kazi aliyoitiwa na Bwana bado hajaimaliza. Kwanza kwa taarifa yako, ndo kwanza inataka kuchipuka. Kwa hiyo bado hajaimaliza, bado ndo inatoka. Kwa hiyo tunajua kwenye ulimwengu wa roho nini mnachokipanga. Kwenye ulimwengu wenu huo wa kishetani, wa kishetani, wa kishetani, wa kipepo, ulimwengu wa kuzimu, tunajua nini mnachokitengeneza. Kwa hiyo pale pale usiku kuna watu tulizama na kusema huyu mpumbavu, huyu kunguru wa Kiarabu, kitu anachokizungumza hakitafika hapa Tanzania, kitakurudia wewe mwenyewe. Sikiliza nikwambie, usione Tanzania tumekaa kimya, wala usione Cassian yuko peke yake. My brother, tupo wengi sana. Usione Cassian yuko peke yake. Usione Cassian hana mtetezi. Usione Cassian yupo yupo tu. Nilishawahi kuzungumza kwamba Cassian hata leo akisema anyamaze, hata leo anyamaze, kuna vizazi alivyoviacha. Kuna watu watapaza sauti. Sasa kwa taarifa yako sasa nikwambie tu mimi, mbinu zako zote mimi nazifahamu vizuri sana na ninazijua mbinu zako vizuri sana. Kuzimu imetoa kafara ili Cassian afe. Kwa taarifa yako hafi. Na hizo kafara ni ndogo sana. Yaani mngetoa mara milioni ya hapo mlipotoa, labda tungejali, yani tungesema labda hapa mmejitahidi, lakini bado kuzimu Cassian mmemtolea kafara afe. Kwa taarifa yenu hafi. Kwa sababu jiulize, toka tarehe 3 mpaka leo bado hatujapata ratiba za msiba na hatuna dalili ya msiba na hatuna dalili ya kufa mtu anayeitwa Cassian. Hatuna dalili. Hatuna dalili. Kwa hiyo wewe jipange kwa namna yoyote, fanya mambo yako kwa namna yoyote, lakini elewa Cassian hafi. Cassian hafi. Badala ya Cassian kufa, utaanza wewe mwenyewe kufa. Kabla ya Cassian hajakata roho ya mwisho, wewe ndio utakayeanza kukata roho ya mwisho. Hakuna anayekufa.